E bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya Tech TZ, na leo kama kawaida ni bando la SME, lakini nafanya update ya bando la SME, lakini kwa kabla siongea chochote, naomba niseme kwamba hii video ni kwa ajili ya educational purposes only, na nilikuwa niko offline kutokana na nilipata strike nyingi sana kwenye YouTube na sikuelewa kwa nini. So napenda kwanza nianze kwa kusema kwamba hii video ni kwa ajili ya educational purposes only, kwa ajili ya YouTube wasije waka block channel yangu. So kabla sijaanza, twende moja kwa moja kwenye video. Nadhani SME wote mnajua SME ni vifurushi vya wafanyabiashara, na nimekuwa nikiunga sasa hivi takriban miezi kama 6 hivi inaendelea. Naam, so kwa mtu ambaye hujui kabisa nini maana ya SME, naweza nikwambie SME ni vifurushi vya wafanyabiashara, na wafanyabiashara ndio huwa wanapatiwa hivi ili kuweza kuwafikia wateja wao vizuri. Bundles, nadhani mnaelewa sasa hivi bundles zimepanda, ni bei ghali mno, lakini ukiwa na hii bundle ya SME unakuwa unapata vifurushi ambavyo viko vizuri, standardized kidogo. So nipende kwanza nipende kukuambia kwamba kabla ukitaka kujiunga na hii huduma ya SME unatakiwa uwe na TIN number. TIN number ndio kitu cha msingi sana. Kama una leseni ya biashara ni sawa, hakuna tatizo, ila TIN number ni swala ambalo ni la msingi. So uwe na certificate kabisa, origin certificate ile ya TIN number. Usije na namba tu kama namba, njoo na certificate ya TIN number. Then kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni namba ya Airtel ambayo haijaunganishwa na Airtel wakala ama biashara yote ya Airtel, inamaanisha lipa namba na wakala Airtel. So kama una namba kama hiyo, na ngoja tuoneshe, na utaweza kuunganishwa na huduma ya SME. Kama una hiyo namba, una TIN number, una na hiyo namba ya Airtel, utaweza kuunganishwa, na hii ni kwa ajili ya Airtel tu pekee. So ukitaka kujiunganisha na hii huduma, nadhani unaweza kuona ni menu yake ni nyota 149 nyota 91 reli, then ngoja niwaoneshe. Nadhani unaweza kuona hapo juu mtandao uliokuwepo, sorry, ni hii hapo mitandao iliyokuwepo. So tabonyeza menu ya, tabonyeza namba 2 ambayo ndio hiyo. Na kama unavyoweza kuona ukibonyeza hii menu, kama hujaunganishwa hauwezi kupata vifurushi na namna hii. So ukibonyeza menu kama hivi utaweza kuona hapa namba 1 combo internet mitandao yote. So tutaenda kwenye internet kwa sababu internet sasa hivi ndio inasumbua. Then utapata vifurushi kama hivi: 5000 GB 3, 10,000 GB 7, 20,000 GB 22, 30,000 GB 35. Hii ni menu ambayo ni SME, line imeshakuwa upgraded. Nitaonyesha menu ambayo ni ya kawaida Airtel. So menu ya kawaida itakuletea namna hii, then utaenda kwenye internet namba 5, then utaenda kwenye mwezi, zile vifurushi vyote ni vya mwezi. So kama unavyoweza kuona kule tumepata 10,000 ni GB 7, huku unakuta ni GB 4.5. So takriban GB 2.5 zimeongezeka. So 20,000 huku anakupa GB 9.5, kule anakupa GB 22. Inamaanisha ni takriban GB 12.5 zimeongezeka. So ila ni line ambazo ni nzuri sana. So ukiwa na vitu kama hivyo na unataka kujiunga na SME, nitafute kwa namba 0716263625. Narudia tena 0716263625. Nitaandika namba down kwenye description, so nitumie message, nipigie simu, zinapokelewa na utapatiwa huduma. So asante kwa kuangalia video yangu, subscribe, like, comment down below na yeah, kama una shida yoyote comment down below, nitakujibu swali lako. So asante sana na uwe na siku njema.